Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa yetu ya habari usiku huu. Una hamu ya kunisalimia? Ni hao.
Ni hao mazima yangu.
Hapo
Hapo ndio nishakupoteza.
Umeniacha.
Ni habari za siku nyingi.
Aha, Salama.
Okay. Safi.
Karibu katika michezo na burudani.
Asante sana. Unaitwa Ana Mwasoke sio? Mimi naitwa Mr. Names Evans Mhando. Asante sana. Tuanze na katika soka. Mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inamshikilia rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamal Malinzi pamoja na katibu wake Selestine Mwesigwa kwa tuhuma ambazo TAKUKURU imegoma kata kata kuzitaja. TAKUKURU inaendelea kuwashikilia viongozi hao hadi pale uchunguzi utakapokamilika na hapo ndio wachukuliwe hatua. Mwandishi wetu Ashley Thomas ameandaa taarifa ifuatayo.
Habari za viongozi hao kushikiliwa na TAKUKURU zilianza kutapakaa mapema Jumatano asubuhi. Hivyo ikanilazimu kufika kwenye makao makuu ya TAKUKURU hapa jijini Dar es Salaam na kukutana na afisa habari wa taasisi hiyo Musa Misalaba, ambaye anasema uchunguzi utakapokamilika ndipo mamlaka hiyo itaweka wazi sababu za wao kuwashikilia vigogo hao wawili wa TFF.
Uchunguzi unaongozwa kwa misingi ya unafanyika kwa misingi ya kisheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo huwezi kila kitu kinachofanywa katika uchunguzi tukiweke wazi. Kwa hiyo tutakuwa tukifanya vile, tutakuwa tumeharibu kila kitu.
TBC ilitaka kufahamu ni kwa nini mamlaka hiyo inawashikilia viongozi hao wakati huu mchakato wa uchaguzi wa shirikisho hilo ukiwa umepamba moto.
Na hatujafanya kwa ajili ya kumkomoa, tunafanya kutokana na mazingira ya uchunguzi. Mazingira ya uchunguzi hatuwezi tukayaweka hivyo.